Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Lakini huyu Mungu anasema hivi, ni muhimu kujua kwamba umeumbwa kwa sura ya mfano wake huyu Mungu wa Homina. Anasema nikwambie, ni vyema zaidi, ni muhimu kujua kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa huyu Mungu. Kumbuka aina ya huyu Mungu ninavyomtambulisha kwako. Kwa sura yenye mfano ambao umeumbwa na huyu Mungu, lazima utembee kwenye upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Mtu wa Mungu, hii vita utaishinda. Kwa hiyo huyu Mungu anatusii, ni muhimu kujua kwamba tumeumbwa kwa sura ya mfano wake huyu Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo tambua kwamba wewe ni zao kuu la Roho Mtakatifu. Wewe ni zao kuu la Roho Mtakatifu. Manake ukijichunguza kwamba umeumbwa kwa mfano wake wa huyu Mungu wa Mtume GK Mwansasu ambaye ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Jua na utambue kwamba wewe ni zao kuu la Roho Mtakatifu. Na ukumbuke huyu Mungu niliyekutambulisha ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo kama wewe umeumbwa kwa mfano wake, ni sura kama yake, hakika maisha yako lazima uwe mtakatifu. Sisi ni zao lake Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, asili yake anakaa palipo patakatifu. Kwa hiyo sisi kama kweli ni mfano wake, jichunguze tu. Wewe unasema umeokoka. Wokovu ni mabadiliko. Mabadiliko. Kwa cha msingi hapa ambacho utajivunia ndani ya moyo wako kwamba una Mungu wa kweli, umeumbwa kwa mfano wake Mungu, ni kutembea kwenye utakatifu. Ni kutembea kwenye utakatifu. Manake ukiweza kutembea kwenye utakatifu, huyu Mungu wa Mtume Mwansasu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, lazima ajifunue kwako. Manake lazima akupiganie. Kwa nini akupiganie? Kumbukeni tuko chini ya jua. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili, watu wa Mungu, zinazoshindana. Na kushindana kwa hizi falme mbili zinakutegemea wewe mwanadamu chini ya jua. Zinategemea moyo wako. Zinategemea nafasi ya moyo wako. Ujumbe ni mzuri sana. Ni muhimu kujua. Kwa nini unatenda dhambi? Kwa nini unalala njaa? Kwa nini unahangaika? Watu wa Mungu, wewe unasema umeumbwa kwa mfano wake Mungu. Umewahi kumuona wapi Mungu anaumwa? Ndio maana ya huu ujumbe. Umewahi kumuona wapi Yesu ambaye ni Kristo anaugua? Ana changamoto kwenye ndoa? Umewahi kuona wapi wewe? Wewe mwanadamu wewe. Wewe mwanadamu. Henyi wanadamu nyinyi, mmekuona wapi? Maamuzi yenu ni mazuri. Ni kweli mmemfuata huyu Yesu ambaye ni Kristo, Mungu wa Mtume Mwansasu. Ni kweli mmeingia kwenye hii madhabahu. Yeye amewaambia ni pendo, ni unyenyekevu na uvumilivu, na anatuthibitisha ujue kama kweli unajichunguza umeumbwa kwa mfano wake, lazima uwe mtakatifu. Kumbukeni uokovu, watu wa Mungu, ni mabadiliko ya tabia.
Kwa kupitia huu ujumbe inaelekea shida na changamoto ambazo tunazipitia kwenye maisha yetu ni kwa sababu sisi tunatenda dhambi. Bado tuko Misri. Bado tuko Misri. Misri ni mzigo wa dhambi. Na mzigo wa dhambi tunaojadili Misri, manake bado madhabahu za ukoo wako zinakung'ang'ania mpaka sasa. Oh, hatari. Uko ndani ya Homina mwaka mzima, hata miezi 6 tu, bado madhabahu inakung'ang'ania. Hata kama hujavunja madhabahu, yaani haiwezekani. Huyu Mungu anaangalia moyo wako. Kweli umekaa, umeamua, bado unawazia Misri. Kwa watu wa Mungu tuna dalili kama 4 ambazo leo nitawasilisha mbele yenu kwamba kama kwenye maisha yako unapitia hivi vitu vipo katika maisha yako, jua kabisa kwamba kumbe adui yangu ndio yule, ngoja nimshikilie sasa Mungu wa Mtume Mwansasu mpaka kieleweke. Haleluya. Zipo dalili nyingi za kukuwezesha kujitambua. Kumbuka tumesema utambue mwenendo wako, maisha yako, kusinzia kwako. Je, ni dalili? Hapana. Zipo dalili nyingi za kukuwezesha kujitambua. Kama umeunganishwa na madhabahu za ukoo wako, zipo dalili nyingi sana, lakini leo tuna dalili kama 4. Dalili ya kwanza, kama unaota ndoto mbaya zinazojirudia mara kwa mara, ndoto mbaya, kumbukeni, hiyo ni dalili mojawapo. Tambua kwamba madhabahu za ukoo wako, pande wa baba, pande wa mama, wa mme wako, wa mkeo, bado zinatembea kwenye maisha yako. Kama unaota ndoto mbaya zinazozirudia rudia mara kwa mara, kila ukilala, naota hivi. Wengine utasikia hii ndoto niliota nikiwa darasa la pili, mwingine nilipofika la tano, hii ndoto ikajirudia nikiwa form 1, hii ndoto ikajirudia niko chuo kikuu. Unawindwa. Kumbukeni nimesema ndoto ni lango la kuongea na Mungu. Ndoto ni lango la kuongea na shetani. Lakini Mungu kwetu sisi anajithibitisha katika matendo mema, shetani katika matendo mabaya. Kwa ndoto mbaya zinamwakilisha nani? Ndizo zilizojaa kwenye kanisa na wanadamu. Mko hapa? Kama katika maisha yako kuna ndoto inayojirudia mara kwa mara, jua kwamba babu yako, bibi yako, mganga wako bado anadili na wewe. Mmenielewa? Nimesema hivi, kama wote ndoto, wewe ni marehemu. Aka kaelimu ni muhimu sana, ni muhimu sana. Mimi nimewahi kupitia hayo maisha. Mimi napenda sana story ya maisha yangu, sio ya mtu mwingine, maana mtachukia wengine nikikutolea mfano. Maana watu bado hamjapona. Babu zenu ndo amekaa kwenye mioyo yenu. Niko kwenye biashara hiyo miaka, alafu nina waganga wengi. Alafu nikaa nimerogwa na mimi, nimezidiwa manake. Nacheka. Yaani mimi najifanya bingwa kila siku nashinda mwaganga ili biashara yangu iende, alafu nimepigwa. Nilipigwa mipigo hii miwili.
Yaani mimi saa 2 nafunga ofisi yangu, naenda kulala. Alafu nikilala sijai kuota. Saa 7 saa 8 mimi ndo naamka, narudi tena kufungua nini? Ukiangalia mazingira ya Njombe ndio biashara, wateja wameondoka wamerudi vijijini. Biashara zetu Njombe lazima uwahi asubuhi kulingana na jiografia ya kwetu. Sisi Njombe kibiashara, watu wa Mungu, lazima ufanye kazi kweli mapema. Umenielewa? Sisi wateja tunategemea kutoka wapi? Vijijini. Kwa magari ya vijijini yanapotoka alfajiri, kwa sababu saa 1 na saa 2 ndio yanafika. Manake wanafunga mali, wanafunga mali, wanafunga mali kuanzia saa 5, saa 6 wanaanza kurudi wapi? Ndio maana mpaka leo hii kuna watu wanasema kufika saa 7, saa 8 nitakuwa nimechelewa. Maana hicho kijiji kuna gari hili. Saa 2 umefunga ofisi, hujafungua. Saa 7 ndio unakuja kufungua. Nani mteja? Umepigwa. Mimi nilipitia, nilipigwa. Nimelala sioti. Wala hakuna cha ndoto ya aina yoyote, nzuri mbaya, hakuna. Wamepiga, wamefukia kaburini. Marehemu umewahi kumuona wapi? Kuna watu mnaishi maisha, lakini umechukua hatua ya kuokoka kumfuata Kristo, umefika Homina, hatua ya maisha imeanza ya kwanza kunena na Mungu, lakini bado lango lako linamwakilisha shetani. Unaota ndoto mbaya, babu yako anakukimbiza. Wiki hii imejirudia, umekemea we. Wiki yale na hiyo nganga libabu au lirefu au linene, acha wewe. Au unaota tu tufupi, ndoto zizo nyingi za watu wa kanisa, vile vifupi hivi. Unakwenda kinavuta nyuma. Wewe unaenda wapi? Adui wa maisha yako huyo. Vile vifupi nyi walimu vinapatikanika wapi? Milima ya nini? Misitu Kongo kule. Kongo vile vifupi fupi vile. Ndio mara nyingi hivi vinatumwaga bwana vile. Vile vikikuandama vile wewe usitegemee kuvuka wewe. Haleluya. Yaani vile vinakuja. Eh? Ah. Kingine kinakuja sasa, wewe una usongo wa kuona, afu kinakuja kenyewe kinaambia nakuoa mimi. Wewe uko hapa afu kenyewe kiko hapa hivi. Ah, ndio kuoa mimi. Wewe hilo pigo. Pigo. Kwa watu wa Mungu, ndoto unaoota mara kwa mara inajirudia. Kumbuka na ujue kwamba tayari miungu ya madhabahu zenu bado inafanyaje? Inakufuatilia. 2, unaota uko kwenye pagara, yani nyumba hizi ambazo hazijaisha hizi. Ujue pia umeunganishwa na madhabahu za ukoo wenu. Pagara lile ni nyumba ambazo haziishi, ule ni umasikini. Si mnaelewa maana ya kijijini? Si wengine ndio tumekulia hizo nyumba. Kwetu ukijenga hata nyumba ya bati wamekuloga umekufa. Viko vimejaa hivyo hivyo vijumba, maana ni umasikini. Ndio kila siku huko mjini. Tena upo kwa ndugu kwenye gorofa afu unaota huko kwenye vijumba viishi vya namna. Yaani wewe manake maisha yako yatakuwa yanakwenda yanaishia njiani. Unavutwa na vile vifupi. Unavutwa na madhabahu za ukoo wako, haziruhusu kufanya ujenzi, haziruhusu kuwa wewe ni bora kati ya watu. Hivi ni vitu muhimu sana watu wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hii madhabahu ya Mtume GK Mwansasu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, simama, kataa. Mnanielewa watu wa Mungu? Tuko hapa kwa ajili ya kuondoa hivyo vitu. Ndio maana mimi niliwaambia kwamba nimetumwa kwa kazi maalum. Kazi mojawapo niliyotumwa mimi ni kwa ajili ya kuharibu na kuvunja madhabahu za ukoo kwako ambazo ndizo zinazozorotesha maendeleo. Kila siku lango lako la ndoto ni kuota upo kwenye mapagare tu, majumba ambayo hayaishi. Na zamani ndio yalikuwa mengi sana. Hata huko vijijini, hata hapa mjini kuna watu hawamalizi nyumba kujenga. Mitaa mingi pagare lazima liwepo. Unaota ndo huko huko.
Wa Mungu, ukiona umelala unaota ndoto ya namna hiyo, jua kwamba madhabahu za ukoo wako bado zinakushikilia. Mmenielewa watu wa Mungu? Kama unaota unakimbizwa na wanyama, mfano simba, chui, mbwa, nyoka, ujue tayari wewe umeunganishwa na madhabahu. Ndoto, kumbukeni, milango. Kama uoti ndoto ni marehemu, ni bora uotage unakimbizwa nao wanyama, kuna siku utaokoka wataondoka, kuliko uote kabisa. Na lenyewe mkumbuke, maana kama unaota wewe ndoto za namna hii zilizo mbaya za wanyama wanakukimbiza, manake itakuwa ni kero kwenye maisha yako. Utaanza kujiuliza utamalizaje hili tatizo, si ndio manake? Hiyo ni hatua mojawapo na yenyewe ya wokovu, manake huu ni adui. Ila ninachotaka ufahamu, ujue kwamba hizi ni madhabahu zinakurudisha kwenye asili ya magonjwa, zinakurudisha kwenye asili ya umaskini, zinakurudisha kwenye asili ya ugumba, shida mbalimbali. Na Yesu ambaye ni Kristo alikuja kwa ajili ya kutuondoa kwenye hizi shida mbalimbali. Kwa nini umeokoka upo Homina bado unaota hizi ndoto? Hilo ndio swali. Tunakimbizwa hilo na litembo, acha bwana. Likubwa. Nisaidie. Kama unataka kukushika unaamka. Hiyo kwamba hiyo ngoma inaendelea hiyo. Kesho kutwa tena. Umelala we, pamepumzika, umesali sali we na makanisa yenu ije haya. Hana nguvu ya Mungu wa kweli haya, wamekaa babu zenu humo humo. Wanajua tu leo ulikuwa kwa madhabahuni kusali hapo, wanaambia tu twendage tu mwana, twendage hivyo hivyo. Na kasadaka kako ka uongo wako. Amekashikilia bibi yako. Maana roho ya bibi ndio iko ndani mwako. Ndio inayotoa sadaka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, haya ni maarifa na njia ya msalaba ni maarifa. Mimi nimetumwa kwa ajili ya kuangamiza na kukutoa kwenye madhabahu za ukoo wako. Mojawapo ni hizi changamoto. Kwa kama una hizi changamoto na tusikiliza, njoo Homina. Mimi nipo kwa kazi maalum. Kwa kama uko hapa nifuatilie, niamini. Imani ni msingi pekee watu wa Mungu. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Mmenielewa? Kanisa linashindwa kubadilika, manake maisha yao wakawa kwa mfano wake Mungu, ni kwa sababu ya madhabahu zako tunazotoka. Nne, kama umejenga nyumba kwa muda mrefu, nyumba hiyo haiishi, jua tayari. Kwa nyumba ina miaka 20, umri wa mtoto, si shida nini? Tunaposema tunatawala na kumiliki, nguvu ikishuka ya ujenzi, mwezi miwili piga. Watu wanaanza kushangaa, huyu jamaa wapi hela, wapi hela, huko huko. Kwa sababu Mungu wetu na Mungu wa kweli akiamua kufanya kitu wala sio wa kusubiri subiri. Unaamua kujenga, babu yako hataki. Ndio maana yake miungu ya ukoo wenu haitaki. Unaweza kukuta kwenu umepona mko vizuri, lakini kwa mume wako. Na nini watu wa Mungu? Kuna watoto wa kike wanatoka kwenye familia zao vizuri tu, lakini wanaenda kuharibiwa maisha kwenye ndoa. Watoto wa kike ndio mmejaa sana kwenye hiyo hali. Kumbukeni ndoa ni agano. Usiingie tu ili mradi kuna zinaa. Acha na uchafu huo. Kaa chini tafakari. Ongea sana watoto wa kike. Uharibifu mkubwa sana wa maisha, umeharibiwa kwenu. Maisha yako umelelewa vizuri na wazazi. Vizuri. Vizuri. Unaenda kujiingiza kwenye ndoa ni mwanaume lenyewe kwao ni wachawi. Kwao wachoyo, ajabu ajabu tu, lizinzi linashikashika. Kwa zote hizi watu wa Mungu ni madhabahu.
Ndizo zinazotukwamisha mfumo mzima wa maisha chini ya jua. Lakini Kristo alikuja kwa ajili ya kutuokoa kutokana na hizi madhabahu. Ndio maana mimi Mtume GK Mwansasu nimetumwa kwa ajili ya hiyo kazi maalum. Amua! Na kama umeamua huko hapa, shida nini? Unajenga nyumba ishi kwenu, kuna shida? Manake kuna roho inayonena kutojenga, ila wewe umeboost, umelazimisha, we acha. Umelazimisha, we acha. Ndio maana watu wengi wanaenda mwa waganga kulazimisha hivyo vitu, lakini mambo ni yale yale. Njoo kwa Kristo utajenga na kuhakikishia. Nasikia watu wa Mungu, mimi sijaja hapa kubahatisha. Njoo hapa, tulia, nifuate mimi maelekezo yangu. Hizi madhabahu mimi nimetumwa kuwashughulikia hao. Kama kuna roho inayonena kutojenga kwenu hapa, lazima iondoke. Haleluya. Haleluya. Lazima ikuachilie. Kristo sio asili yake. Hakai kwenye vijumba vya nyasi, sio asili yake. Sio asili yake. Umaskini ni uchafu, umaskini ni roho. Ogopa umaskini nyi watu. Mnasikia nini? Uchukie. Narudia kusema, chukia roho ya umaskini. Nanielewa nyinyi? Usicheke na kitu kinachoitwa umaskini. Kama kuna dalili unaiona hiyo roho, ichukie tena, pigana ije kutokea. Ule ni uchafu. Unakudhalilisha chini ya jua. Nani roho wa Mungu? Cheka na vitu vingi lakini sio roho ya umaskini. Hilo ndio utu wa mtu. Narudia tena, roho ya umaskini ichukie. Na hapa mimi siitaki hata kuiona. Umekuja unasema uchumi, hadi maana umebeba hiyo roho. Kwa ichukie, ukishaichukia ndani mwako mwanangu, ukisimama hapa ipige. Mimi naona, mimi ndo msaada wako, simama kweli, ichukie. Inapotaka kupambana na wewe, mimi ndipo napokuja, maana Mungu anakuja mbele pale na ule upanga lazima idondoke. Kesho unakuta unafunguliwa, biashara zinakwenda. Kama tunaelekezana ni namna gani shida zinatuandama, ni kwa sababu ya maarifa fulani. Umeelewa watu wa Mungu? Kwa hizi shida na hizi ndoto ndizo chanzo cha changamoto tunayopitia. Kwa nimetamka vitu kama vinne, ni mfano tu, lakini kuna dalili nyingi sana ambazo kila mmoja hapa utakuwa umejitathmini kulingana na maisha yako, ni namna gani unaishi, kwamba ukilala ni ndoto za namna gani zinazokusumbua. Mimi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo mahala hapa ni kliniki, mahala ambapo mimi mtume nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia hizo ndoto mbaya ambazo unaziota. Wapi utamaliza? Sio kwa waganga wa kienyeji. Wengi watu maarifa hawana vitu kama hivi. Sasa anaanza kupambana kwenda kutafuta nini? Waganga. Kumbukeni, waganga ni mawakala wa kuzimu. Manake hao wanaokusumbua miungu, ukienda kwa mganga ndo nyumbani. Yanakuwa ni mapoza. Mwezi tena imeanza. Njoo Homina. Na ukifika Homina, amua. Ndoto utakaoota ni ndoto ya kufanikiwa, manake Mungu ndo atanena pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Dalili za mtu aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo. Zipo dalili nyingi za kuunganisha au kujitambua kama umeunganishwa na madhabahu za ukoo wako. Moja wapo, kama unaota ndoto mbaya zinazojirudia rudia, ujue kwamba tayari kuvuka kwako, manake kwenye kufanikiwa katika kazi zako za mikono pana kazi. Mimi watu wa Mungu, kwa unapokuwa umefungwa kwenye jela yoyote, kumbuka magonjwa kwako ni kila siku. Unafanya biashara zinapanda na kushuka. Wengi tuko hapa. Wengi tuko hapa. Kaa chini, tafakari. Ukiona kuna hilo swala linakutokea, utatuzi ni Homina. Tulia. Ndio maana kupambana. Kwa nini wewe kila mara mtaji umekufa? Kwa nini? Umeunganishwa kuzimu manake.
Roho inayonena kwako sio hiyo ya kufanikiwa, sio kufanya biashara. Umeona marehemu anafanya biashara. Kuna watu hata ungewabeba vipi, uwape mitaji mara kwa mara, kesho tu imeharibika. Hii huduma imekuja kwa ajili ya hilo. Tulia. Maana yake nyota yako kuna watu wanaitumia. Unapotaka we nyota yako kwa hatima yako ionekane katikati ya wanadamu, hayuko tayari yule mtu. Anajikuta wewe lazima tumdhalilishe shetani. Mnasikia watu wa Mungu? Lazima ujionavyo nafsini mwako ndivyo. Kwa ukiendelea na unyonge unaonekana kama ndio yule yule wa kijijini, utaendelea kuwa hivyo hivyo wa kijijini. Ondoa ile roho ili muonekano wako halisi sasa uanze kuonekana. Haleluya. Haleluya. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu.
Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina. Watu wa Mungu tusimame.